Wewe uko tofauti, yaani uko tofauti na umebadilika kweli kweli. Unajua, labda nikuelekeze kitu kimoja mzee.
Eh.
Kwa mimi nimekuwa kadunduka sasa.
Kwa nini?
Sinakuwa hapa kumbe napiga porojo peke yangu, wewe una mambo yako. Kwa mimi nikawa na kama najiongelesha.
Mambo gani? Mimi nakusikiliza.
Unisikilize wapi bwana, mimi muda wote naongea na wewe, wewe unafanya mambo yako bwana.
Mimi nakusikiliza bwana Nanga.
Wewe ungekuwa unanisikiliza mimi, ungekuwa tayari unanipa majibu yanavyotakiwa, lakini sasa mimi naongea, lakini uko busy na vitu vyako, unaona? Hizo si dharau sasa hivi.
Eh. Mimi poa, anaweka simu hivi, anaweka simu.
Hizo dharau. Achana mimi bwana, wewe umeka mara ngapi hiyo?
Mimi nakusikiliza.
Achana na mimi.
Ha?
Achana na mimi. Hivi.
Tuongee sasa hivi mimi na
Sitaki sasa kuongea na mtu yoyote, sitaki, kila mtu afanye mambo yake. Tunaongea nini? Mimi muda wote nakaa tunazungumza hapa, wewe uko busy na simu. Afu unaniambia tuongee, tunaongea nini sasa?
basi. Nisikilize basi kidogo.
Wewe sina muda wa kukusikiliza sasa.
Nisamee.
Fanya mambo yako.
Nisamee bure.
Wewe vipi bwana?
Yaani unajua kuna situation mtu unapitia zinakuteka tu, unajikuta unatoka sehemu ulipo. Yaani kama hapa nilikuwa mbali, mbali kabisa kimawazo. We Nanga hujui, mi mwenzio yani kuna mtu nimempata afu yeye naye kanipata. Sio unanielewa? Afu tumekuwa kama tumepatana. Ni kuna wanawake wanajua kukea nyinyi.
Ndio maana umeanza kuvaa mabeli makubwa makubwa.
Aya, unafikiri napenda basi? Yaani kuna stage nafika na mimi nijitofautishe na hawa vijana wa kawaida hawa. Sijui unanielewa vizuri? Eh? Ah, sasa kama sasa hivi mimi niseme nang'aa sana namng'alia nani wakati anayenipenda yupo ndani. Ananitunza, ananienzi kwa kila kitu. We Nanga hujapendwa wewe, mimi ninavyokuambia wewe. Wewe unafikiri mimi nilikuwa hivi? Naanza kubadilika kadri siku zinavyoenda. Rangi. Yaani tulikuwa hivi tunafanana hivi weusi nini, lakini sasa hivi si unaona mimi nang'ang'aa hivi. Unaweza ukasema mimi najichubua, kumbe mimi naogeshwa, nasuguliwa vizuri.
Unasuguliwa.
Ah, we Nanga, we Nanga we.
Hongera kwa kusuguliwa bwana. Unajua kama unapata sehemu nzuri ya kusuguliwa, sugulika.
Ah, huyo shemeji yako mimi nakwambia.
Na mimi sijabisha chochote, ndio maana nikasemaje vijana wengi wanasuguliwa. Wewe kama umeamua kusuguliwa, suguliwa je. Maisha yenyewe yako wapi bwana? Sawa.
Ah, sasa wewe unamaanisha nini?
Jamani, kwani hapa maneno kwa ongea nani?
Mimi naogeshwa au vipi?
Sawa.
Nasuguliwa.
Ndio na mimi nimesemaje hiyo jambo jema kwa sababu wewe umeamua mwili wako, maisha yako.
Ah, sasa kama wewe mbona unaongea kwa ubaya? Kwa hiyo sasa mimi mtu ameamua kunipenda, ameamua kunifanyia upendo wake. Wewe unakuwa unaleta mambo gani?
Pendeka, pendeka, pendeka tu. Pendeka. Ndio jambo jema. Mbona watu wengi kwanza imekuwa vitu vya kawaida, usiogope wala nini bwana. Wewe unafikiri mimi labda nitajisikia vibaya? Wewe tungekuwa ndugu sawa. Wana tu tunakutana maskani, umeamua kusuguliwa, suguliwa mwili wako je.
Yaani na mwanamke ni shemeji yako, usio unaongea kauli kwa uzito.
Mimi ujue mawazo yangu yote hapa nimekaa nimefikiria nikajua umelefti. Na ingekuwa kawaida tu kulefti. Unajua bwana, maisha hatuwezi tukapangiana. Kila mtu anakuwa na maisha yake. Wewe unaamua kuwa nani. Unajua watu wanavyokuwa wadogo ndio wale wanakaa wanawishi. Nikiwa mkubwa nitakuwa daktari, nikiwa mkubwa nitakuwa magereza, nikiwa mkubwa nitakuwa mtu wa benki. Ndio unashangaa ukiwa mkubwa unakuwa bamedi. Baada ya kuwa daktari unakuwa konda. Maisha tu, maisha yanaamua.
Yaani umenitoa kwenye mudi yote ya kukuelezea mahusiano yangu.
Mimi nimesikiliza vizuri na ulivyokuwa unasema unasuguliwa.
Kweli tena?
Mimi nikajua sasa basi mzee mwenye penzi jipya.
Umenitoa kwenye mudi bwana. Mimi nitarudi kuchati hapa unione mtu mbaya.
Mpenzi wako anaitwa nani? Au sio eneo hili? Sio eneo hili.
Sio eneo hili kivipi?
Yaani akai huku.
Ah, huku, yani huku sio kama anakaa, alikuwaga anakaa.
Huku.
Yaani sio mkazi wa huku ile, ila kuna ndugu ndugu zake.
Sio sana.
Si unajua kama ile mtoto wa mjomba, ndugu yake shangazi na nini, ndo hapo huku.
Huku ndugu zake kina nani?
Si nani ule chizi fulani hivi mfupi mfupi ule.
Chizi fulani mfupi mfupi nani huyo? Nani?
Mfupi hivi ana ndevu nyingi.
Joka. Ndio ndugu yake au alikuwa na kaumu?
Ndo alipokuwa anakaa pale kwa kina Joka. Mweupe fulani hivi, kuna binti mweupe fulani hivi.
Kama anataka fanya na vidipo lakini havitokeagi. Wi. Fetu tamu.
Ona.
Si ndio huyo? Fetu tamu. Basi. Ndio huyo.
Feti anaitwa.
Fetu tamu sio feti. Yaani ukimuita feti lazima umalizie fetu tamu. Yose kwa ajiuza. We yule malaya muda mrefu yule. Yule alikuwa anajiuza yule. Yule hakuna sehemu asijulikana yule Buguruni. Ehe, Buguruni alikuwa na chimbo. Manzese kama unataka uende uwanja afisi ufiki ila utamkutana simama huko barabarani. Riverside ukienda, ushakupita Riverside pale jioni jioni.
Saa 12 kuelekea saa 1, saa 2, saa 3. Kuna wanawake wanasimamaga hivi.
Ana.
Yupo hapa unakutana naye anapigaga pigaga sana story. Ah, yule malaya mimi namjua yule.
Eh.
Kwanza kwa huko hamna mtu yote asiyemjua huko. Huko. Kote huko hamna mtu asiyemjua.
Huku yeye mgeni mgeni fulani.
Sio mgeni huko anajulikana, anaitwa Feti Utamu.
Basi inaonekana hata hizo tabia zilikuwa za zamani. Unajua sasa hivi anaenda msikitini.
Yaani unasema
Yaani unajua mtu fulani hivi anazingatia kabisa dini.
ah, wewe umesikia hakuna mchawi asisali au asiswali.
Unajua? Kivipi?
Wachawi?
Mm.
Hujai kumbe uje kufuatilia wanga watu wa dini kweli kweli. Yaani mtu yoyote unafikiri kwani kanisani tunasali na majambazi au msikitini tunaswali na majambazi? Unafikiri majambazi waswali?
Mm.
Mtu anaua na anaswali. Unafanya masiala yule Feti katembea mpaka na mchungaji.
Mm.
Katembea na kiboko ya wachawi.
Eh.
Ala, fanya masiala ni. Unamjua unamsikia yule.
Sema mambo haya hana sasa hivi. Yaani hana kabisa kweli cha.
Wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Yaani mimi ninavyomuona binti mstaarabu mno.
Sifeti. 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 Sasa hivi kanyoa hivi.
Eh, Feti. Eh?
Sasa hivi sikanyoa hivi.
Eh, kanyo.
Sasa mimi nilijuaje kama zamani?
Eh?
Sasa mimi nilijuaje kama zamani?
Sasa unamuona anapita tu.
Wapi nimuone? Mimi nakwambia mimi nakupa kitu lili. Ah, yule malaya yule we. Sema unyama mwanangu. Unajua sometimes maisha yalivyo haya. Kwani ujipe stress, maisha magumu unapitia hali ngumu, bora uwe kimalio tu au kibenteni unaekwa ndani, unaishi mwanangu. Fresh hapo unakuwa mbeba pochi, unyama rafiki yangu.
Ah, wewe unafikiri labda yeye ana hela kiivo.
Ah, yule hela hana, yule si mpaka akafanya malaya ndo anakuja na hela.
Eh.
Yule hela. Sio unafikiri kwani anafanya kazi? Yule ana kazi ujue hivyo.
Mm.
Ana kazi yule.
Ila mimi muda mwingi nakuwa naye yule. Yaani unajua watu fulani hivi tunaishi.
Ndio, ndio maana hana kazi. Yule muda mwingi unakuwa naye kwa sababu ana kazi, na ukimwona katoka hata akikwambia anaenda kuoga ujue ndo yule si yuko Telegram.
Telegram.
Watu wa kurequest wale.
Mm.
Ah, yule una request yule. Wewe tumia namba ngeni.
Mm.
Andika mambo. Unaona pale message yake inayokuja.
Ah.
5,000 video, picha elfu ngapi sijui 3,000, chumba kipo.
Ila ukikaa naye yani hivyo vitu uvioni kabisa. Yaani unajua mtu fulani hivi anakukea unaona kama malaika eh.
Ndio wanavyokuaga wale si wajuzi.
Yaani anakuja hivi.
Unajua mtu ambaye ashazoea kutembea na wanaume wengi ana uzoefu wa kila kitu. Unajua eh? Yaani ule mzoefu ambaye anajua kuongea na wanaume wa kila aina. Si unanielewa?
Mm.
Ameshatembea na wanaume wa kila aina. Kwa hiyo anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo kwa mtu mpuuzi kama wewe, upeo wako mdogo, kukukamata inakuwa easy, very easy. Na hata marehemu ndo wanavyokuaga hivyo hivyo. Marehemu wanavyokufaga inakuwaga hivyo hivyo. Sema unyama mwanangu. Kwa sababu hiyo unakuwa umetengeneza history katika familia, wana nini, kuna mwanetu amekufa na ukimwi, sio mbaya. Unyama hiyo mwanangu. Ndio bado unachati naye?
Nilikuwa nakusikiliza kwamba yaani ubinti mwanangu.
Ah.
Hebu angalia wewe, angalia picha.
Ukimwi upo, ukimwi upo, ukimwi upo, mimi nakwambia je. Wewe je, mimi nakwambia ukweli. Ukitaka utoboe, kapime.
Nipime nini?
Pime ukimwi. Yule hawezi kukosa ukimwi.
Ukimwi.
Hawezi kukosa ukimwi. Nakwambia ukweli, hawezi kukosa ukimwi.
Sema hata kwa jinsi alivyo, hata kama ana ukimwi, mimi nakufa naye.
Ah, yaani wewe tayari unao. Yaani sio kusema labda sijui nini. Wewe unao. Mimi nakwambia ukweli. Ana watu wengine wanakuwa vendawazimu kweli kweli. Unaacha na watu wa maana.
Hebu ngoja kwanza niende nikaona naye. Ah, mtoto bwana.
Je, yule kakuzidi hivyo? Yaani mtu anakufuata ukimwi hivi hivi. Motherfucker. Kaka lugwa.